Ni miaka mitatu ya utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hii leo Global TV tumepata nafasi ya kutembelea mradi mkubwa wa maji ambao unahusisha wilaya tatu kwa maana ya wilaya ya Same, Mwanga pamoja na Korogwe. Na mara baada ya kukamilika kwa mradi huu, basi wananchi wa wilaya hizi zote tatu watapata fursa ya kunufaika na upatikanaji wa maji mengi ya kutosha. Na mradi huu unatekelezwa katika sehemu mbili na ulianza Disemba mwaka 2014, na kwa ile fezi ya kwanza itajumuisha mtandao wenye urefu wa kilomita 566 kwa maana ya bomba kuu pamoja na mabomba ya kusambazia maji, na mpaka ifikapo mwezi wa sita mwaka huu 2024 basi wakazi ama wananchi wa wilaya hizi zote tatu watakuwa tayari wameanza kupata maji. Kwa mujibu wa mhandisi ambaye ni msaidizi wa msimamizi wa mradi huu, amesema kuwa umefikia asilimia 85 kwa ajili ya kukamilika kwa maana ya ile ya fezi ya kwanza. Na hapa tumsikie kile ambacho amekizungumza ikiwemo gharama ambazo zimetumika ili kutekeleza mradi huu. Jina langu ni Anna Mbawala, karibu tuwe sote.
Mradi huu umefikia takriban asilimia 85 kwa sasa, na ni mategemeo yetu na mategemeo ya katibu mkuu na waziri kwamba mradi huu ifikapo mwezi wa sita utakuwa unaanza kuzalisha maji. Kipande namba 2 kinahusu vijiji 9 katika hii phase 1 ambao viko kuzunguka bwawa la Nyumba ya Mungu. Utaratibu wake unaandaliwa, uko katika hatua mbalimbali kule wizarani, na baada ya kukamilika utawekwa tayari kwa ajili ya kuanza kufanya kazi. Kwa sasa bado. Kipande namba 3 cha mradi huu kinahusu kupeleka maji katika mji wa Mwanga, ambapo kwa sasa yupo mkandarasi kule anaendelea na kazi kama mlivyoona kule barabarani, anaitwa Help Desk Engineering, anaendelea na kazi na sasa anaendelea kulaza mabomba. Bomba zake zote zishawasili, kazi iliyobaki ni kuzilaza, na tunategemea pia mpaka kipindi hicho kikifika cha mwezi wa sita atakuwa amekwisha kumaliza na watu wa Same, nani watu wa Mwanga kuendelea kupata ile huduma. Kipande cha 4 kinahusu kupeleka maji katika mji wa Same. Kule napo yupo mkandarasi mwingine anaitwa Advent Construction, anaendelea na kazi. Kama mlipita kule Same uliona kuna mashine zilikuwa zinafanya kazi. Lakini kipande namba 3 na 4 vyote vinasomewa na Don Consult, ndio mtaalamu mshauri kule. Kwa vipande vyote vinaendelea na kazi, tunategemea kwamba ndani ya hicho kipindi watu watapata huduma ya maji. Ni kweli kwamba mpaka sasa kuna kipindi hapo nyuma mradi ulisimama kidogo, lakini tangu mwaka jana mwezi wa 3 tarehe 13 katibu mkuu aliposaini mkataba wa kumrejesha mkandarasi MI Karafi, macho yote ya wizara yamekuwa hapa. Ni mradi pekee ambao kwa uelewa wangu katibu mkuu anautembelea karibu kila mwezi, na wakandarasi wa hapa wana bahati kwa sababu wenyewe wana mawasiliano moja kwa moja na katibu mkuu. Kwa hiyo hawana tatizo lolote ambalo wanalalamikia hapa katibu mkuu asilijue. Na wanalipwa hawa hapo, waulizeni nani ambaye ana malipo anamfanya ashindwe kufanya kazi? Hakuna. Gharama ya mradi kama nilivyokuambia ni dola za Kimarekani ambazo ni milioni 166.9 na bilioni karibu 9 za Kitanzania. Baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani aliufuatilia huu mradi. Lakini kwanza nikurudishe nyuma, Mheshimiwa Rais ndio aliweka jiwe la msingi la huu mradi wakati yuko makamu wa rais. Kwa hiyo ni mradi ambao anaufahamu vizuri. Kwa hiyo baada ya kwamba alipoingia madarakani alianza kufuatilia mradi huu, kwa nini umekwama. Na alipofika mwaka wa alimwagiza Mheshimiwa Waziri kwamba mradi huu urudi, watu warudi waendelee kufanya kazi. Na alipofika mwaka jana tarehe 13 Machi aliagiza kwamba katibu mkuu asaini mkataba under restatement agreement ya kumrudisha Karafi hapa aendelee na hii kazi. Na tangu hapo ilivyosainiwa mikataba hiyo ya Karafi na wakandarasi wengine wa maeneo mengine yote ya Same na Mwanga walirudishwa kazini na kazi zikaendelea. Na ninapokuambia hapa kazi zinaendelea kama ilivyopangwa. Kwa hiyo tangu mheshimiwa ameingia madarakani, wakandarasi wamerudi, maconsultant wote wapo na kazi zinaendelea. Na fedha zao zinalipwa kwa wakati. Na narudia kwa wakati kwa sababu ninajua ninachokizungumza ni nini. Tukipita huko ulizeni mkandarasi mmoja mmoja ni nani anadai fedha hapa ashindwe kuendelea na kazi. Hakuna. Kazi inaendelea na wanalipwa. Hakuna mtu anadai hata mia hapa kwamba leo ameshindwa kufanya kazi kwamba anadai. Hakuna. Na
Kwa majina yangu mimi naitwa Gurisha Geoffrey Leshingo, mkazi wa Same. Sisi tunamtegemea nguvu za Mheshimiwa ndugu Mama Samia Suluhu Hassan, jitihada zake ambazo anazifanya tunatarajia Neema kubwa sana ya huu mradi wa maji Mwanga Same ukikamilika. Hapo mambo yanaweza yakawa vizuri sana endapo mama atajikwamua kupambana kwa hali na mali jinsi anavyopambania wananchi wake wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tunamtegemea sana mama kwenye swala zima la mradi huu wa maji. Kwa ujumla swala la maji Same ni changamoto kubwa sana. Ni changamoto kubwa sana tokea muda mrefu, ni janga la muda mrefu sana. Ni janga la muda mrefu. Na hata sasa hivi hapa hali unayoiona kwa sasa hivi unaweza ukasema kwamba labda kuna hamna hiyo shida, lakini ni hivi vimvua, neema ya mvua hizi ndogo ndogo ambazo zilikuwepo hivi karibuni. Lakini ndugu zangu, swala la maji Same ni mtihani kidogo. Hapa ukifika hapa mwezi labda wa sita kuendelea, wa saba, wa nane hivi, kuna kamtihani kidogo sana. Kwa hiyo sisi tunatarajia maendeleo makubwa au mafanikio makubwa kuhusu maji kupitia mradi huu ambao mama ameukwamua, ambao ulikuwa umesimama takriban miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo tunategemea matarajio makubwa na mafanikio makubwa sana kupitia mradi huu.
Yaani mimi hapa mgahawa ni maji kila siku ya kununua. Yaani maji wanapotoa kule wananunua maji ni shilingi 500, 300, ndio hivyo. Kama juzi hapa nilikaa, wateja wapo, maji yameisha, inabidi niwaambie stop. Nitaosha nani vyombo? Maji ya kunawa yako wapi? Unabaki ukiwa unashangaa. Mradi utafika. Tunamshukuru kwa kweli kwa hizo jitihada. Kwanza tu ya kwanza kuweka wakandarasi wa hivyo. Yaani hapo ni kutoa nini? Zile changamoto, mara mtu mmoja mara ameanzia mwaka amefika hapa imeisha, maji hamna. Lakini labda imeanza kule, akaanza na huyu wa Mwanga akaja hivi. Tunamshukuru. Tunashukuru na tunamshukuru pia Mama Samia kwa huo jitihada. Kwanza kwa hilo tu moja la kuweka kandarasi wawili huku na huku. Unajua labda ukiweka kama kule siku moja naenda Tanga naona mabomba mengi mengi yamepangwa pale Korogwe pale. Hapa hivi stendi ya hapa mbele tu hapa naona mabomba. Kwa kweli nilifurahi kasema hivi kwamba kumbe ndio wale wale walitoka kule ndio waje huku tena. Kumbe kumeanza kule tena kuna wakuja hivi. Hapo sawa. Hapo poa kabisa.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.